Ni Jumapili nyingine tena, nipende kukushukuru wewe ambaye unaendelea kuifuatilia Dream Online TV ukiwa katika nyanja tofauti tofauti. Mimi naitwa Sports Lady Rehema Hamis, niko hapa na kila ambacho kimetokea ndani ya Simba Sport Club na kinaenda kutokea kwa siku hii hapa ya leo kupitia kwa mwekezaji na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sport Club Mohamed Dewji. Siku ya jana Simba Sport Club ilipata kukaa kikao na walituthibitishia hilo kupitia katika kurasa zao mbalimbali, ambapo bodi ilikaa na lengo lilikiwa ni kujadili maendeleo mbalimbali ya klabu, lakini pia kuelekea kunako ligi ya mabingwa barani Afrika, huku Simba Sport Club wakiwa ni moja ya wa mshiriki ambao watashiriki mashindano hayo, lakini pia akiwa tayari amekwisha kujua atamenyana na nani katika ile raundi ya kwanza ama tuseme katika mwanzo kabisa ambapo wenyewe hawataanzia katika makundi ila watacheza mechi za utangulizi. Sasa walituthibitishia hilo kwa kutuwekea picha mbalimbali zikionyesha bodi hiyo nzito kabisa ikiwa imeweza kukaa, na wakatuthibitishia na kutuambia kwamba siku ya Jumamosi Novemba 14, 2020 kimefanyika kikao cha bodi ya wakurugenzi kujadili mambo mbalimbali kuhusu maendeleo ya klabu. Mengi mazuri yanakuja, lakini basi niko hapa kukuambia tu mara baada ya bodi hiyo kukaa na kujadili mambo kadha wa kadha, mwenyekiti wao siku hii hapa ametangaza kuweza kukaa na waandishi wa habari ama kuzungumza na waandishi wa habari ifikapo saa 6 kamili za mchana, na pia tutakuwa naye live kabisa na yeye pia atakuwa live. Basi ametuthibitishia hilo na kutuambia kwamba kesho kuanzia saa 6, yaani leo mchana, nitaongea na wanahabari kuhusu mambo muhimu kwa maendeleo ya Simba yetu. Na wakaribisha wanahabari wote, tutakuwa live kupitia kurasa zangu za Facebook na Instagram, pia kupitia Azam TV. Ndicho kitu ambacho ameweza kukisema Mohamed Dewji, ambapo siku hii hapa ya leo ikifika saa 6 kamili za mchana ataweza kuzungumza na vyombo mbalimbali vya habari na wanahabari wote basi wanakaribishwa ili kuweza basi kushuhudia kile ambacho atakisema. Wengi wanatamani kujua Mo atasema nini. Maneno ya chini kwa chini yameanza, wengine wakimtupia dongo Manara kwamba anaenda kutangazwa kwamba amefutwa kazi na mambo mengine kama hayo. Basi kinachotakiwa ni kusubiri tu ifikapo saa 6 kamili za mchana tutapata kushuhudia basi ni kitu gani ambacho Mo atakizungumza, lakini lengo kubwa la yeye kuzungumza itakuwa ni mrejesho wa kitu ambacho kibodi iliweza kukaa kwa siku ya jana na kuweza kujadili mambo mbalimbali. Basi ndo kitu ambacho anakuja kutuletea mrejesho mbele ya umma kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Maendeleo ya klabu, usajili unakuja, kwa hivyo ni mengi sana tutapata kushuhudia. Wewe mwana Simba, unachotakiwa ni kukaa karibu na simu yako, utaelewa tu nini ambacho Simba Sport Club saa 6 mchana itaenda kuongea kupitia mwekezaji wao ama mwenyekiti wao Mo Dewji, ni kitu gani ambacho wataenda kukisema. Basi wapi walikuwa na maoni yao ama mawazo yao mara baada ya Mo Dewji kuongea hayo, walikuwa na yapi watu mbalimbali? Huyu hapa anasema kwamba leo topole wote hawatalala kwa amani mpaka ifike kesho hiyo saa 6 wajue kuna nini. Lakini huyu hapa anasema kwamba ukiulizwa maswali ya bilioni 20 usiwe mkali tu. Huyu hapa anasema kwamba ndo unataka kuweka hizo bilioni 20 au ndo ujanja ujanja wako. Huyu hapa anasema kwamba ukiongea kuhusu mwamba wa Lusaka tutakupiga mawe. Lakini huyu hapa anasema kwamba wewe ndio bosi, wengine wajasiriamali. Huyu hapa anasema kwamba chama abaki nadhani ndo litakuwa jambo muhimu zaidi. Huyu hapa anasema kuhusu chama ama vipi?
Kama ni hayo agenda popote braza, maana hata mechi za majuu hatuchukui muda, tutarudi kwa akina Gwambina. Huyu hapa anasema kwamba ongea yote bosi, sisi ni Chama tu. Huyu hapa anasema kwamba sasa pia tunakuomba hakikisha Chama asiondoke Simba Sport Club. Vigezo itakuwa hakukaliki huko mtaani, changanyikeni kwenu. Lakini huyu hapa anasema kwamba tumekosea, tumekusoma bosi. Huyu hapa anasema kwamba sawa Mudi, tumekuelewa. Huyu hapa anasema kwamba ndo maana nakukubali, hayo ndo mambo. Huyu hapa anasema kwamba sawa bosi, tunakuelewa. Huyu hapa anasema kwamba tunangoja kwa hamu. Mwingine anasema kwamba mshukuru Mungu kwa kila jambo. Huyu hapa anasema kwamba la bilioni 20 usisahau kulijadili. Lakini mwingine anasema kwamba hatupingi mkuu, tunahitaji furaha iliyoje, ila tufanyeni kweli kwa Tonombe Mukoko. Huyu hapa anasema kwamba we love you boss, Simba Sport Club nguvu moja. Huyu hapa anasema kwamba kumekucha. Huyu hapa anasema kwamba tujuze mustakabadhi wa Chama tujiandae kisaikolojia. Hayo ndo ambayo wadau mbalimbali wameweza kufunguka, lakini wengi wakiamini kwamba litakuwa ni swala la Clatous Chota Chama kwamba ndo hivyo tena, wameshindwa na naye ama imekuwa vipi. Wengi ndo wanaamini hayo ambayo wanataka kuyaamini, lakini pia wadau mbalimbali wa Dream Online TV wanaendelea kuzifuatilia habari zetu wakiwa katika maeneo tofauti tofauti. Bila kupoteza wakati niende kuwathibitisha na kutoa shukrani kwao, lakini kwa yote ambaye anataka kujiunga na sisi na kuweza kutambua uwepo wako, basi unaruhusiwa kuacha maoni yako. Wadau ni wengi, tunatazamwa na maelfu ya watu, lakini nitaenda kuangalia tu wachache kati ya wengi ambao wanaendelea kutoa maoni yao. Salma Muhodi pia yupo tunatambua uwepo wake na tunaweza kukushukuru sana. Lakini Thabit Bakari pia tunatambua uwepo wako. Juma Karama tunatambua uwepo wako. Bonifasi Mihayo pia tunakushukuru sana, lakini Matayo Samuel tunakushukuru pia. Semkuyu Abisai pia tunakushukuru mno. KJ Taifoni tunakushukuru sana. Jujabe Jafet tunakushukuru kwa kuendelea kuifuatilia Dream Online TV. Suleimani Hamadi tunakushukuru sana. Lakini pia Peter Opanga tunatambua uwepo wako na tunakushukuru. Maneno taratibu huyu pia tunaweza kumtambua, mdau wetu mkubwa sana huyu. James pia tunakushukuru sana kwa kuifuatilia Dream Online TV. Robert Mola pia tunakushukuru. Nasibu Salim tumetambua uwepo wako. Hamisi Kombo pia tunatambua uwepo wako. Lusajo Mwankuse tunatambua uwepo wako. Mboze Evans tunatambua uwepo wako. Otto Dominiki Matheselu Kajwaula tunatambua uwepo wako. Lina James, Hola Meja, Isaya Laiza, Yohana Mabula, Gabriel Nyangasi, Mboze Evans kwa mara nyingine, Elia Nathanaeli, Charles Kuyeko, Clement Emmanuel, Charles Kuyeko, Biseko Lugola, Habibu Rwegoshora, wote Peter Opanga, tunapenda kutambua uwepo wenu popote pale ambapo mnaifuatilia Dream Online TV. Mimi nikwambie tuendelea kukaa karibu na sisi, lakini usisahau kusubscribe. Kaa karibu na sisi kwa kile ambacho saa 6 kamili MO Dewji atakizungumza, utapata pia kukisikia live kabisa kutokea hapa ndani ya Dream Online TV. Naitwa Sports Lady Rehema Hamis, nikusihi tuendelea kuwa karibu na sisi kwa habari zingine kadha wa kadha.